Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Riken Seliaki Mchapicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Piga makofi, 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 makofi. Asante Bwana wanakuwa, Mungu awabariki sana. Tunapoingia mwezi mpya tena Mungu awabariki sana. Wiki mpya, siku mpya, wiki ijayo Mungu awainue sana. Haleluya. Umesalimia aliye karibu na wewe. Mwambie Mungu akubariki sana. Asante kufika. Nafurahi kuona. Na mimi anasema nafurahi kuona, angalia kama kweli amefurahi. Ni kuongea tu kweli amefurahi. Eh? Amefurahi kabisa. Nataka namna hiyo. Anakufurahia, anakusalimia kifurahi pia. Haleluya. Amen. Amen. Watoto wamerudi sasa, yako nyumbani. Wazazi najua mmekasirika kwa sababu bajeti imeongezeka. Lazima furahi kuwaona. Kwa hiyo muda atakuwa na sisi, tutaombea kwa damu ya Yesu. Wakienda kwa muda watatu wapate kushinda katika jina la Yesu. Hii muda wa shetani jaribu watoto. Jaribu elimu yao, jaribu akili yao. Lakini kama wazazi, kama wamekomboa damu ya Yesu, tuwaombee katika jina la Yesu. Tutume damu ya Yesu kwa akili yao, kwa nafsi yao, kwa moyo wao, kwa ile shule wanaenda. Amen. Na muda wa watatu wakwenda mtihani, wasikuwe na woga na wasiwasi, wapite katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwezi wa 8 ni kuombea watoto sana sana sana. Amen. Ili washinde wakiwa na amani na furaha ya Kristo ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Tulikuwa na Dorcas karibu mbili wiki mbili iliyopita. Haya, tunawataka tuwashukuru
Haingewezekana.
kweli.
Lakini nakushukuru na nanyenyekea mbele zako. Nasema tu zidi kusimama nami kwa maombi, kwa sababu hata vile mke wangu amenena, hata vile mnaniona hivi, mimi kwetu tuko watoto wengi, lakini kwa nyumba yetu ni mimi tu peke yangu.
Amen. Kabisa.
Sasa nawaomba tu watu wa Faith msimame nami. Nyinyi ndio mandugu zangu, nyinyi ndio madada zangu, nyinyi ndio mama zangu na baba zangu. Naomba tu maombi, mzidi kutuombea mimi na ndoa yangu na mke wangu na watoto wangu. Alafu nashukuru wote ambao walijinyima kazi zao wakafika kwangu. Nashukuru sana. Angalau sikuweza, lakini nashukuru kwa maombi yenu. Kwa wale ambao mlitendea kwa nyumba yangu, hata majirani walishangaa sana. Nashukuru sana, mzidi kuwa na hiyo roho. Jumuiya ya Blanda ikiongozwa na Mama Karo Elizabeth Owala. Asante sana mama yangu kwa kuniongoza kunileta kwa hii kanisa.
Asante.
Na umefanya saizi naonekana kama mtu kwa familia yetu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Naonekana kama mtu kwa watu wengine. Kama si madhabahu ya Faith, hata wengi walioniona miaka 3 iliyopita wanashangaa na mimi, lakini nazidi tu kuwashukuru. Baba, zidi kutuombea. Asanteni sana, nawashukuru tu kwa machache ambayo.
Asante. Mungu akubariki ndugu yetu Collins na nyumba yako na watu wako wote. Na amani ya Mungu ikulinde, ikurehemu, ikutakase. Amen. Wiki ijayo tuko na Dorcas.
Mimi kwanza natoa shukrani kwa kanisa la Faith Pioneer kwa ajili ya msiba ambao tulikuwa nao, wale ambao walifika.
Tulifurahia sana kufika kwenu na tunashukuru pia Bishop kwa msaada wako kwa ajili ya familia yetu.
Asante
Tulipoteza, lakini tunajua kwamba Mungu atatuzidishia na kuturejeshea.
kabisa. Asante.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa huu umbali ambao ametufikisha. Jambo la pili, nashukuru sana Bishop kwa kuruhusu washiriki wa Faith kuweza kukuja kule nyumbani. Ni mbali sana, lakini waliweza kufika kwa ajili ya kutufariji.
Haleluya.
Poteza, mimi namuita my nephew sababu ni mtoto wa kazini yangu aliyepotea. Asante sana wale wote ambao walifika kule nyumbani. Njia ni mbaya, lakini nashukuru sana mliweza kufika pale.
Huko ndo kwetu.
Nashukuru sana wale ambao pia tuliweza kuandamana nayo siku ya kupeleka mwili, kina Grace na wale wengine wote waliweza kulala huko kwa baridi, lakini nashukuru sana.
Najua wajui.
Haki Mungu azidi kuwapa huo moyo. Sio rahisi na watu wengi hawezi fanya jambo ambalo mlifanya.
Asante.
Kule nyumbani walifurahia sana, mpaka sasa hata tukiongea nao kwa simu huwa wanashukuru sana.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Mungu abariki. Tulienda hata pale pengine tujue huko kwa mlima huko.
Bwana asifiwe.
Washiriki wako hapa ndani. Ukienda kwa utashangaa. Wengine wanaishi kwa milima huko. Afadhali yako ni za barabara. Wengine kwa mwingine hapa anaishi kwa mlima huko. Ukifika tu chini anakuambia bado hujafika, tupande mlima. Na tulipanda tukafika. Kwa hivyo washiriki wetu pale popote mlipo tu pamoja na nyinyi. Na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nikisimama hapa namrudishia shukurani kwa maana ni Mungu mkuu na ni Mungu wa upendo. Kwa kanisa ya Faith mlituonyesha upendo, kwa hakika kweli nilishukuru. Nilisema kweli hii ni kanisa mtu inafaa mwenyewe ajitume na ajiendee mwenyewe. Kwa maana upendo wenu ulikuwa upendo mkuu, mlitufariji sana. Nilikuwa na shiriki mahali fulani, lakini upendo wenu imenileta hapa mwenyewe nitakuwa na shiriki hapa.
Shikilia kabisa. Nitafanya Collins na Junior wakuwe na furaha.
Nashukuru sana kwa upendo wenu. Kwa majina ni Maslin Angima.
Amen.
Asanteni sana.
Ubarikiwe sana sana. Karibu.
Madhabahu yetu yaliyokaliwa na Baba Askofu, viongozi wote wa matabaka mbalimbali, washiriki wenzangu na wasalimu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Jumapili ya leo nina furaha kwa maana Mungu ametenda makuu juu ya maisha yangu.
Kabisa.
Niseme kwamba nimrudishie shukurani Kristo kwa maana alifungua njia tulipopoteza mtoto, alifungua njia kupitia kwa kanisa, kupitia kwa Baba Askofu, washiriki walijitolea sana sana sana, wakasimama na mimi. Hata hawakuwa wanajua penye ninakaa, wengine hawakuwa wananijua mimi mwenyewe, lakini waliposikia mwito ama waliposikia habari hizo waliungana na sisi katika familia yetu pale tunapoishi Point, wakakuja wakatushika mkono. Niseme tu nashukuru viongozi wetu. Siwezi wajua kwa majina moja kwa moja, lakini nikiona mama ule namshukuru sana. Alisimama na mimi kila siku, angekuja kwa nyumba kunifariji na kunitia moyo. Nikiona mzee nashukuru sana. Nashukuru mkoo wangu huyu deacon wetu wa kanisa alisimama na mimi sana. Baba Askofu, asante sana. Haikukuwa rahisi, bila maombi labda hatungewezewa, lakini kwa yote tunamshukuru Mungu, tumepumzisha mtoto vizuri kwa amani.
Amen. Amen.
Naomba Mungu atupe amani pia sisi wenye tumebaki nyuma. Asanteni.
Kabisa kabisa. Huko unajua kuongea? Sasa shika neno, imani. Utashinda hiyo mitego yote. Asante.
Sahau sema jina. Kwa jina naitwa Joel Chwea Mnabo, Kakamega nyumbani.
Ndio hiyo nabo. Hiyo ndio rahisi nabo.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Kwanza kabisa namshukuru Mungu amenifikisha Jumapili ya leo. Ilikuwa Ngumu sana, sikuwa najua kama nitafika, lakini nimeona mkono wake, amezidi kusimama na sisi hadi tumefika siku ya leo. Wacha nichukue fursa hii kuwashukuru wana Faith, washirika wote, kwa kuwa mlionyesha upendo kwa familia yetu kule nyumbani wakati tulipoteza mtoto. Mlisimama na sisi vile ambavyo sikuwa natarajia. Ilikuwa ngumu sana sana, tungeweza peke yetu, lakini mlisimama na sisi, japo wengi hamkuwa mnatujua, lakini mliposikia mlikuja kutuona, kutufariji na mkasimama na sisi. Nishukuru uongozi wetu wa Bulanda, mbarikiwe sana kwa ile upendo mlionyesha, na mzidi kuwa na huo moyo, msikate tamaa na msirudi nyuma. Nimshukuru Bishop wetu, alionyesha upendo ambao sikuwa najua kama atatuonyesha. Yaani mpaka siku ya kuzika mtoto watu walishangaa wakasema, kweli kanisa mnashiriki ni kanisa ya upendo sana. Mshikilie hapo hiyo kanisa. Ila mama yetu kule nyumbani alisema lazima atakuja pia yeye kuwarudishia shukurani kwa ile upendo mlionyesha katika ile boma. Mzidi kubarikiwa, mzidi kuwa na hiyo upendo, na Mungu awazidishie. Na nyote mlioingia katika mifuko zenu mkasema wacha mkuje kutupa pole, mkuje kutufariji. Mungu awazidishie maradufu, aongeze zaidi. Ni hayo tu, na mbarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Damakin Kerubo Chwea. Mimi ndiye mama mtoto aliyepotea.
Asante.
Piga makofi. Tunashukuru kwa hii jamii. Mungu awabariki sana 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 sana.
Kuna ilitusaidia pakubwa kama familia, maana ilikuwa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu.
Amen.
Asante sana. Mungu azidi kukupa nguvu unapozidi kusimama nasi, kutuombea na kutujenga tuweze kusimama kwa imani. Asante sana Baba Askofu.
Asante. Hey! Inaangwa leo, inatoka leo.
Baba, asante kwa Jumapili leo Jehova. Umekuwa Bwana, umekuwa tegemeo Jehova. Umekuwa kimbilio Jehova. Umekuwa baraka Baba. Umekuwa neema Baba. Umekuwa kibali Baba. Umekuwa nguvu Jehova. Asante Jumapili Jehova. Wote wamekuja Jehova. Naweka wote mkononi mwako. Hata wanafunzi Baba. Wameweza kufunga shule Jehova. Wamerudi kuwa na wazazi. Wameweza kuwa na familia. Wamerudi kwa jamii. Wanafunzi mkononi mwako. Katika Baba Baba. Ipo wakati wa mapumziko. Hapa watu wa wanafunzi. Hao wanafunzi mkononi mwako. Nafunika damu yako. Kwa mwezi mzima. Hii mwezi mzima. Katika mwezi wa saba. Katika mwezi wa nane. Wanafunzi mkononi mwako. Wanafunika damu yako. Damu yako ulinzi. Damu yako baraka. Damu yako kibali. Damu yako Elisha. Inayotakasa. Inayobariki Baba. Linda wanafunzi Baba. Linda washiriki wote Baba. Linda huduma Jehova. Linda bendera vitu Baba. Linda jumuiya zote. Linda wanakwaya Baba. Linda wageni wote wameingia leo Baba. Uzidi kuwalinda Baba. Uzidi kuwalinda Baba. Uzidi kuwalinda Jehova. Asante Yesu. Tazama walio mbele yetu. Tazama walio mbele yetu. Walikuwa na shida Baba. Walikuwa na shida Jehova. Sehemu mazishi. Lakini nashukuru Jehova. Umeweza Jehova. Baada ya kibali Jehova. Wakarudi kanisani. Tumesema na asante. Tuombe roho ya faraja, roho ya kibali, roho ya neema Baba. Unafunga moyo wao, unawatendea wapigania. Ingia na mioyo zao, ingia na nafsi zao, ingia na familia yao, ingia na maisha yao Baba, ingia na maisha yao, ingia na maisha yao, ingia na maisha yao, ingia na maisha yao, ingia na mioyo yao, ingia na familia yao, ingia na nafsi yao Baba. Ulete upendo Baba, ulete umoja Baba. Kila madhabahu yote ilikuwa mauti,
Ikome sasa
kila madhabahu ilikuwa kafara, ilikuwa matambiko, madhabahu yote magano, madhabahu yote matamushi, madhabahu yote yote lala, yote mshale, yote balaa, yote mikosi.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata hiyo, kamata, kamata hiyo, kamata hiyo.
Ilikuwa Baba, ilikuwa mwezi wa saba, ilikuwa mwezi wa saba, iliyofunga Baba, iliyowalemea Baba, hizo madhabahu, hizo maroho, hizo mitego, hizo masauti, hizo masauti, roho za baharini, roho za baharini, roho za kuzimu, roho za Japani, roho za laana, za wachawi, za waganga, hiyo laana, hiyo giza, hiyo madeni, hiyo laana, hiyo madai, nakataa, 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 maroho yote ya madai, ya damu, ya madai, ya matamushi, ya madai, ya giza, ya madai, ya ajali, ya madai, ya magonjwa, ya madai, ya laana, ya madai, ya kisirani, ya kemea, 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 hiyo wewe inama, inatoka, inasumbua hii jamii, hiyo maroho ya mauti, kila mwaka matanga, kila mwaka mazishi, kila mwaka ajali, kila mwaka mikosi, kila mwaka balaa, washa moto, washa moto kwa familia, tunatuma damu ya Yesu kwa nyumba zao, kwa boma zao, kwa familia zao, huko nyumbani, hapa Busia, kwa moto, kwa moto, kwa moto, tuma radi, tuma radi, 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 maroho yote ya laana
Kamata hiyo maroho
iliyosako na ile yote, natuma moto wa Yesu sasa, natuma damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fire, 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 fire!
inang'olewa sasa, hiyo madhabahu.
Jamii yote weka mkononi mwako.
Bwana Yesu,
Yesu afunika damu yako.
Bwana Yesu, Bwana, Yesu,
Wanafunga hii mwezi wa saba, hii Jumapili ya mwisho, wiki ijayo, robo wiki ijayo, hiyo wiki ijayo, wiki mpya, siku mpya, mwezi mpya, anza mambo mapya, anza mambo mapya, mambo mapya, yana maishani mwao, yana kazi yao, yana familia yao, yana mipango yao, yana maono yao.
Yesu,
Asante Mfalme, uwainue watu watakase, malaika wa ulinzi, malaika baraka, hawa linda ya kuwarehemu. Hapa anasema asante, asante kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, na ni Yesu Kristo tukiamini, useme amen. Na Mungu awabariki. Kaeni. Asante. Weka mikono pamoja na uamini kwa kila jambo. Weka mikono pamoja, amini. Tafakari, tafakari. Ambia Mungu asante kwa hii mwezi wa saba. Na ilikuwa na baya ile na mwezi wa saba. Na ilikuwa imeinuliwa na barikiwa, usonge nayo mbele.
Na ile mara kuweka tu pali moja pali moja, hiyo mara tunaikata leo. Mara stagnant.
Kwa jina la Yesu.
Kila siku, kila mwaka, kila wiki, kila wakati ni pale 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 pale.
Kwa jina la Yesu. Yeah.
Hiyo maroho stagnant, maroho stagnant kwa sehemu ya elimu, kwa sehemu ya ndoa, kwa sehemu ya biashara, kwa sehemu ya kazi, sehemu ya pesa zako, sehemu ya uchumi.
Ing'olewe leo. Eh. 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 Eh.
Hiyo maroho stagnant lazima itoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Toka, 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 toka! Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa kwanza. Fungua moyo wako. Ilikuwa ni mazito, ni machungu, lakini kwa Yesu inawezekana. Walisema utaendelea, utajenga, utakuwa na watoto, utakuwa na boma, utakuwa na chochote. Kwa Yesu inawezekana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amini. Sasa angalia watu wanasema, angalia Kristo aliyekuweka duniani, huyo ndiye mamlaka aliyeweka duniani. Yeye ndiye unafaa kumwabudu na kumtukuza na kumshukuru. Amen. Biblia inasema tumwogope.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje.
Amen.
Maana yake nini?
Yes.
Kuna nguvu inapaswa kuwa ndani yako ya nguvu. Na pia ujue kuna nje kuna nguvu.
Nguvu.
Sasa shetani ana nguvu za nje kufanya nini? Kuharibu ile nguvu ya ndani. Na ile nguvu ya ndani ikikuwa na nguvu ya ndani ambayo ni Kristo akiwa ndani yako, nje utafaulu. Kwa hiyo lazima tupokee nguvu za ndani kushinda nguvu za nje za shetani, ndio tufaulu maisha yetu. Kumbukumbu la Torati 2:1-3.
Tusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha.
Walikuwa walizunguka mlima siku nyingi, miaka nyingi. Wanazunguka, wanazunguka, warudi pale pale. Na Biblia inasema Bwana aliwatoa Misri.
Yes.
Bwana aliwapitisha katika ile bahari ya Shamu na akaingia jangwani ili waelekee Jordani, waelekee Jeriko, waelekee Kanaani. Na ilikuwa sehemu ya siku 3, lakini baada ya siku 3 ikachukua miaka 40. Na Bwana aliwatoa Misri. Nini litendeka jangwani? Bwana alimbariki na masomo, alimbariki na kazi, alimbariki na biashara, akambariki na watoto, akambariki na shamba, akambariki na ile kazi, akambariki na ile kampuni, akambariki na ile eneo, akambariki na ile ofisi, lakini kuna shida pale. Haendelei. Mungu abariki ile ofisi mahali pale, lakini kwa ile ofisi wengi wanapewa cheo, wengi wanaendelea, wanajenga manyumba, wanafanya biashara, lakini yeye kwa ile ofisi ako pale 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 pale. Hapa alikuwa na watu wazuri, kwa moyo mzuri, lakini akaangalia watu wote, ndoa zao, masomo yao, mipango imeharibika yote. Ni kilio kwa wazazi, mbona nibarikiwa na watoto, lakini watoto wameharibika wote. Walizunguka ile mlima, wanataka kwenda wapi? Kanaani, lakini wanazunguka, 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 wanazunguka. Kuna roho ya jangwani, kuna roho ya damu, madai ya damu ya ukoo, kuna roho ya damu ya matambiko na makafara ya wanyama na ndege, kuna roho ya maadui iliyotumwa ndani ya Israeli pale jangwani, ili maisha yao ikuwe ni jangwa.
Yes. Yeah.
Kwa ile kazi umetumia roho stagnant, ndoa yako umetumia roho stagnant, unatamani toka wasome ndoa zao waelekea ambao inakuwa ni ngumu, roho stagnant imewekwa mahali pale, wanazunguka tu. Amejaribu masomo imekataa, Amejaribu ndoa, anazunguka hii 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 inakataa, sikupenda kwake. Wengine maisha yanazunguka tu miaka 40, anazunguka miaka 40. Wengine kila miaka wanazunguka na kila miaka wamewekewa, ikifika mwezi fulani ni matanga. Sasa wanajua tu ikifika mwezi wa 8, wa 4, 6, 10 ni matanga. Yaani maisha yao yanazunguka, lakini ikifika mwezi fulani ni matanga. Matanga ya mtu kufa, matanga ya mtoto kufa, matanga ya ndoa kuvunjika, matanga ya biashara kuanguka, matanga ya watoto kuanguka, wanaacha shule. Amen.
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 Walizunguka miaka 40. Na hiyo miaka 40 ujue kwamba miaka 40 ukiwa mahali kama una watoto, una mke, una watoto. Sasa pale waliotoka Israeli kuja mpaka jangwani walizeekea pale, wakazaliwa watu wengine wapya. Sasa angalia miaka 40, mtu ana miaka 40. Si ameoa? Sasa wale walitoka Misri wanawachukua hapo. Wamepata wachukua jangwa?
Jangwani.
Na wazazi walikuwa wanapeleka nani, wanapeleka kwa nani? Lakini kuna roho imefunga wazazi mpaka watu wamezaliwa mahali pale. Watu wamezaliwa mahali pale, wazazi wana shamba, wazazi wana makao, wana maendeleo, watoto wako. Wengine wana boma lakini kujenga imekuwa ni shida. Wanazunguka tu pale pale. Wako pale town tu. Hata mtu kufikiria nikajenga nyumbani, ndio shamba nijenge, afikiri nazunguka tu pale pale. Ambia mwenzako wewe unazunguka tu wapi? Unazunguka hapo hapo. Unazunguka tu hapo hapo.
Unazunguka tu hapo hapo.
Wewe, ambia wewe unazunguka hapo hapo. Ungeweza kusikia sauti ya kuzunguka. Na amezunguka hata kajumba hajajenga. Amezunguka bila wamefungwa hata kupata mtoto ni shida. Wengine wamefungwa watoto wameharibika. Ni maroho stagnant, imeona maendeleo yako, imeona nyota yako, imeona baraka yako, naona ikiwa maroho uzunguke tu hapo hapo hapo. Mwambie mwenzako leo natoka hapo.
Leo ninatoka hapo.
Natoka hapo.
Natoka hapo.
Sema kwa ujasiri, ukisema na kaoga tukaoga ati hiyo pepo inakusumbua mguu.
Natoka hapo.
Namna hiyo, amen. Amen. Hiyo pepo imekusumbua sana. Imesumbua watu yako. Wamesoma wanazunguka tu hapo hapo. Aende town kazi haribika rudi nyumbani. Aende town kazi haribika rudi nyumbani. Aende town kazi haribika rudi nyumbani. Pale Busia anafanya kazi, biashara inaanguka, anarudi kwa nyumba. Anarudi kwa nyumba, biashara inaanguka. Anaenda kwenda rudi, kwenda rudi na hakuna chochote.
Kuchoka.
Leo natoka huko.
Amen.
Leo natoka huko.
Amen.
Natoka huko.
Amen.
Aliyefunga ndoa yangu, aliyefunga watoto yangu, aliyefunga biashara yangu, aliyefunga elimu yangu, aliyefunga uchumi, aliyefunga kazi, natoka huko.
Amen. Natoka huko. Natoka huko. Natoka huko. Natoka huko. Natoka huko. Natoka huko.
Unafika tu amekuwa zuri na unasema oh, asante Mungu kunipa watoto, wanakatika. Si kawaida. Kuna roho. Mbona kwenda kufurahia watoto wanakatika? Mambo yanaharibika, ama maisha inakuwa mbaya. Kuna roho imeshuka imelishukia Waisraeli, wanaamua kama ndio ile, fuata ile njia, wakaenda kufuata, wanazunguka tu, wanarudi pale pale. Hata kuna mwingine hapa amefanya kazi miaka mingi, lakini kila mwaka anasema nitajenga, nitanunua shamba. Umenunua? Umejenga? Haya, mwingine amejenga, amekuja kuingia. Anaambia tu nitaingia. Nitaingia. Miaka inaenda. Nitaingia. Miaka inaingia. Mpaka bado ukienda Kisugu ya mcho imezaa huko. Uliza mwenzako ile nyumba yako ilimaliza Kisugu ya mcho ndio iko huko. Unaona kwa ishi huko. Haleluya!
Amen.
Ninatoka Linatoka, linatoka.
Amen.
Linatoka, linatoka, linatoka.
Amen.
Linatoka, linatoka, linatoka.
Amen.
Mungu kwenye watu wazuri. Ukiwa zao wanaharibika. Ama ukizaa mimba inaharibika. Ama ukizaa mtoto bega moja bega mbili na kuwa si kawaida. Hiyo roho ya kuharibu mimba.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya kuharibu watoto.
Kamata hiyo roho.
Roho ya biashara. Ya kuharibu kazi.
Kamata hiyo. Jina.
Kama ni ya damu, kama ni ya ukoo, kama ni ya familia, kama ni ya wachawi, kama ni ya uganga.
Kamata hiyo, kamata hiyo. Kamata hiyo. Kamata hiyo maneno. Eh. Eh.
Out!
Eh.
Out!
Eh.
Out!
Eh.
Out!
Eh. Eh.
Amini leo tunakomesha hiyo kuzunguka.
Katika jina la Yesu.
Tunakomesha kuzunguka.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni ya kifo, kama ni ya maskini, kama ni ajali, kama ni ya talaka, kama ni ya laana, kama ni ya baya, itoke, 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 itoke.
Kwa jina la Yesu. Tunakomesha. Komesha hiyo. Kwa jina la Yesu. Eh. Ah. Toka.
Ni uchungu, si furaha. Mungu hakufurahi. Hata kuna wengine hapa ndani yetu kuna Mungu, ndio kwa sababu ujumbe umekuja. Yale Mungu ameona ndani yenu, anaona nyinyi wazuri mnaomba, lakini kuna kitu mafunga.
Amen.
Na lazima leo itoke.
Itoke.
Ili wapia furahi kama wengine.
Amen.
Watu wako furahi kama wengine. Kwa ile nyumba yako, kwa ile boma yako, kwa ile shamba yako, kazi watoto yako, ndoa za watoto yako, mipango yako, maono yako, uchumi yako, ndoa yako, katika soma.
Amen. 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 Jina la Yesu. Kama alivyoniambia Bwana, tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Yeah. Hey.
Bwana akanena akaniambia, ulivyozunguka mlima huu vyatosha.
Hey. Imetosha, imetosha, imetosha.
Amen.
Ambia mwenzake imetosha leo.
Imetosha leo, imetosha leo, sitazunguka tena, sirudi tena.
Imetosha leo. Sitazunguka tena. Sizunguki tena. Kama ni kazi sizunguki.
Kama ni kazi sizunguki, azunguke, sizunguki, sizunguki.
Ni biashara sizunguki. Sizunguki tena. Imetosha.
Imetosha, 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 laana, imetosha, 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 imetosha.
Imetosha. Imetosha. Imetosha. Imetosha. Imetosha. Imetosha. Kama ni kifo, imetosha. Kama ni laana, imetosha. Kama talaka, imetosha. Kama ni imetosha. Imetosha.
Amen.
Imetosha.
Kwa jina la Yesu.
Imetosha.
Imetosha, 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 imetosha.
Imetosha. Hiyo Yesu. Roho balaa. Roho mauti. Roho ajali. Roho talaka. Roho mimba. Ukoko. Imetosha. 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 Kwa damu ya Yesu. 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 Eh, Baba.
Hey! Oh! Imetosha, imetosha.
Imetosha.
Fungua moyo wako kabisa. Oh, oh, Bwana Yesu, oh Baba, imetosha, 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 imetosha.
Eh, Baba. Eh, Baba. Wamezunguka miaka na miaka, miaka na miaka, mwezi na mwezi, kwa elimu yao, kwa kazi yao, kwa ndoa yao, kwa ndoa yao. Imetosha, imetosha, imetosha.
Oh!
Mara ya jangwani, mara ya baharini, mara ya kuzimu, mara ya masanduku, mara ya makaburi, mara ya njia panda, mara ya mauti, mara ya talaka.
Oh Baba, Bwana Yesu, imetosha, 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 imetosha.
Imetosha.
Oh! Fungua moyo wako.
Fungua moyo wako leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo.
Imetosha, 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 imetosha.
Leo ni leo. Kwa tumbo yako, kwa uzao wako, kwa watoto yako, boma yako, biashara yako, kazi yako. Imetosha.
Oh! Oh!
Oh, waambie watoto yako na baba yako.
Oh!
Waambie jina lao, majina yao, majina yao.
Imetosha, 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 imetosha.
Hata majina yao.
Inua sauti yako mbele za Bwana.
Siku ya leo ambayo ni neno Kristo na ambayo ni neno mwisho, hiyo neno inaposhuka iguse watu kutoka asubuhi tuomba. Imetosha, imetosha, imetosha. Kwa jina la Yesu imetosha. Kwa jina la Yesu imetosha. Sisi ni wana wa Israeli, bali watu wa Yoshua, bali sisi ni Muda wa siku nyingi watu wanalia serikali, watu wanateseka barabarani. Siku zote na nyumbani, lakini leo Yesu, Bwana Yesu, Kristo wako pamoja nasi. Tuambie imetosha, tuambie imetosha, tuambie imetosha, imetosha, imetosha. Leo ni mwisho mwisho
Kila madhabahu ya kafara, kila madhabahu ya kafara, madhabahu ya kafara, madhabahu ya tambiko, madhabahu ya wanyama, madhabahu ya ndege, kila agano, kila agano, kwa maadui, kwa waganga, kwa wachawi, kwa ukoo, kwa damu, damu ya mauti, damu ya laana, ya umaskini, ya usilani, ya giza, ya laana, damu, ya damu, ya damu, ugomvi, ugomvi, kemea, kemea, waliweka kwa tumbo yako, waliweka kwa akili yako, waliweka kwa baba yako, unazunguka, unazunguka, unageuka, uende popote, lakini leo, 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 damu yote makafara, damu ya matambiko, damu ya wachawi, damu ya waganga, yule adui aliongea akasema akutenda mbele, tutaenda mbele. Leo madhabahu yote ya kufunga iende mbele, inayofunga watu yako waende mbele, kazi yako asiende mbele, mshahara yako iende kwa kila kila madhabahu, kila madhabahu ya vizuizi, ya visirani, ya mikosi, waliochukua ndoa zako, maisha yako, majina ya watoto, majina ya kazi, majina ya biashara, majina ya ndoa, natembea majina
Jina la Yesu.
Baba, kwenye kaburi, kwenye kaburi, kwenye kaburi, ya Lazaro, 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 siku nne, siku nne, umefika mahali pale, fika mahali pale, ukakwenda sana kwa miguu, kwa kifua, kwa tumbo, kwa uso, kwa mikono, ukasema toka, toka, toka Lazaro, toka Lazaro.
Amen.
Hata leo yeyote anafungwa hapa, nafsi yake, akili yake, mikono yake, roho yake, wengine Baba, kwa kaburini, kwa kaburi, kwa njia panda, kwa baharini, wakataa, waganga, wakatuma damage, moto wa Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye bahari, kwenye kaburi, kwenye njia, kwenye mitungi, wengine kwa mitungi ya manyoka, mitungi ya wachawi, mitungi ya waganga. Leo, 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 unatoka, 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 toka, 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 toka.
Kwa miguu yao, kwa mikono yao, kwa uso yao, kwa mikono yao, inakatika, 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 katika, katika, katika worship. Amini leo, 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 amini leo.
Anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza. Bwana Yesu, Baba, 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 Bwana Yesu, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza.
Hapa nyuma ni fire, hapa nyuma ni fire, fire, fire. Inatoka leo, inatoka leo, inatoka leo.
Na utabaki ni wewe Yesu. Jina la Yesu.
Baba ni wa rehema na rehema Jehova. Nafanya nguvu mpya, fanya nguvu mpya, weka mpya, weka mkono mwako, weka mkono mwako, weka mkono mwako. Kila siku mpya, siku ya kesho, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, mwaka mpya. Weka mkono wetu, weka mkono wetu, ongeza dhamana, ongeza utawala, leta kibali, leta neema, itembee nao, itembee nao, tembea nao, leta afya, leta nguvu, leta uzima. Asante, asante Mfalme, kwa kichwa cha Mungu. Wakae chini, weka mikono pamoja.
Leta mizigo zako.
Huyo tusaidiane, weka tu chini hapo, weka tu chini hapo. Huyo sio kukimbiza mbio, usifinye mguu sana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Leo inatoka.
Hallelujah. Hallelujah.
Nani asema hiyo? Nani asema hiyo? Utaenda. Utaenda. Umetumwa. Mtumwa nani? Na nani? Mtumwa na nani? Mchukue mtoto. Ufanye nini ndani yake? Asisome. Nini kingine? Nini kingine? Yeah. Yeah. Oh. Haya, mko wangapi hapa? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko na majini ngapi? Majini ngapi? 36. Moto. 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 Fire. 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 Chomeka, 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 chomeka katika.
Jina la Yesu.
Watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? 34. Shikana, mshikane mikono. Mshikane mikono wote. Mshikana.
Kwa jina la Yesu.
Mshikana. Mshikana.
Wote.
Shika haraka uende. Haya, toka sasa. Baki wangapi? Baki wangapi? Ngoja, baki wangapi? Ngoja, baki wangapi? Wengi kama ngapi sasa? Bakisha ngapi? 16. Haya, mshikane pamoja. Mshikane.
Wachawi, wachawi, wachawi.
Mshikana. Mshikana. Mshikane.
Haya.
Haya. Haya, toka sasa. Toka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Baba, mwanafunzi ni mkono mwako anafunika damu yako, damu yake mlinde katika muhula wa pili Baba.
Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Anapokaa likizo Baba, naomba hiyo kipawa, naomba kipaji, naomba hiyo upako na hiyo kibali Baba ishike maishani mwake.
Amen.
Umlinde katika masomo yake, umlinde katika vikao vyake, umlinde katika mwili wake Jehova, na damu yake ya thamani, damu ya ufufuo, damu ya ushindi kwa ndani yake.
Jina Yesu. Ndio Bwana.
Kwa Kristo nikiamini.
Amen. Leta huyu. Leta huyu. Haleluya. Waguze kwa jina la Yesu.
Sawa sawa sawa. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Watatu. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Tulia mara moja. Tulia. Mko ngapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Bali.
Mbale. Mbale ni wapi? Mbale ya Kenya ama Uganda?
Kenya.
Kenya. Umetoka kwa mganga. Umetumwa na nani?
Mchawi.
Mchawi. Kwa sababu hataki akuwe na ndoa. Hataki akuwe na ndoa kwa sababu gani? Hutaki akuwe na mtoto? Unataka nini? Unataka nini kwake?
Aje bwanangu.
Aache bwana wako.
Bwanangu.
Huyu bwana yake ni bwana wako. Ulimpata wapi? Ulimpata wapi? Eh?
Shule.
Shule. Hata ulienda kwa mganga? Eh? Ulienda wapi? Ulienda wapi?
Mamangu.
Mama yako.
Eh.
Mama alienda kwa mganga.
Eh.
Akachukua nguo yake.
Ah ah.
Alichukua nini yake?
Ya.
Eh?
Cha.
Picha. Ukapeleka wapi? Ulipeleka pale. Ulipeleka pale.
Ah ah.
Ulipeleka wapi?
Ah ah.
Ulipeleka wapi?
Eh.
Ulipeleka wapi?
Ui.
Eh?
Ui.
Hiyo picha ulipeleka wapi? Sema haraka.
Eh.
Ulipeleka wapi hiyo picha?
Eh.
Ulipeleka wapi hiyo picha?
Anga.
Eh?
Anga.
Kwa anga.
Eh.
Kwa mganga.
Eh.
Alafu utaki akuwe ngoja, nyamaza. Utaki akuwe na ndoa? Utaki akuwe na ndoa?
Ah ah.
Utaki kuwe na mtoto?
Ah ah.
Ulichukua nini yake nyingine ukafunga?
Eh.
Ulichukua nyingine gani yake ukafunga?
Da.
Eh?
Cha.
Picha. Nini nyingine?
Eh. Ah ah.
Picha peke yake.
Eh.
Haya, fungua yeye. Fungua haraka. Fungua apate mtoto. Fungua apate mtoto. Atoka kwa ndoa yake, fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka katika damu yetu, katika damu yetu, katika damu yetu, katika damu yetu, katika damu yetu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Haya, haya, haya.
Toka!
Toka.
Mbaki ngapi? Mbaki ngapi? Mmoja. Utamwacha akuwe kwa ndoa yake?
Eh.
Utamwacha apate mtoto?
Ah ah.
Utamwacha?
Ah ah.
Natuma moto.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, tano, sita, saba.
Fire. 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 Fire.
Out, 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 out.
Fire. Out.
Watu wangapi? Amen. Baba, kwanza nakubariki mtoto na ndoa yake na nyumba yake Baba, nabariki na damu yako Jehova. Kupitia damu yake thamani mtakatifu kubariki Baba. Mpe afya mpe nguvu Jehova. Tuanze mwanzo mpya, tuanze kibali mpya, tuanze elimu mpya. Nasema Kristo nikiamini.
Amen. Leta mzito huyo.
Kuwe na imani. Ukiona tuna huyu ni ndoa na kuhusu kupata mtoto, inaweza kuwa mtoto yako pia na shida ya ndoa ama mtoto. Sasa hii pepo inatoka hapa hata kwako inatolewa. Ndio kwa sababu hii ishara inakuja ndani yetu ili Mungu akudhibitia kwamba sio pekee anafunguliwa, hata wewe unafunguliwa. Amen. Usianze kuona huyo tu, wewe pia una shida fulani kama hii. Si ni kweli? Na hii inakuja ili ufunguliwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Sema haraka. Sema haraka, mko ngapi? Mko ngapi utaongea? Mara ya kwanza. Haya, sema katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
tulieni, tulieni, wacha tu niulize, tulieni. Mebaki wangapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Sema haraka. Umekaa kwa tumbo, umekaa kitovu. Umekaa kitovu, Umekaa kitovu. Katika nimekamata, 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 nimekamata.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina. Fire.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fire. Fire. Fire.
Katika mko ngapi?
Jina la Yesu.
Mko ngapi? Tano. Tano. Umekuja lini? Kuja lini? Kuja lini? Leo. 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 Mnataka asifanye nini hapa? Mnataka asi nyingine ya pili, asiendelee, nyingine ya pili. Nyingine ya pili. Asifanye nini? Asifanye nini? Asiwe na kazi. Nyingine. Ongea haraka. Ongea haraka. Ongea. Nini nyingine ya tatu? Nyingine ya tatu. Nini nyingine ya tatu? Unaona anahangaika, anazunguka tu, anazunguka tu. Leo zitatoka zote. Ya tatu ni nini? Tatu ni nini? Mama yako? Mama yake hangaike. Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Ako wapi? Utaongea. Nataka hangaike kama mama yake yuko wapi? Ako wapi? Sema. Utatoka mwende. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Ni wawili. Haya, fungue kazi yake, fungua maisha yake. Katika jina la Yesu. Katika fungue kazi yake asihangaike. Fungua haraka. Fungua akili yake, moyo wake na nafsi yake. Fungua haraka. Katika fungua haraka. Fungua haraka katika fungua kwa akili. Fungua kwa akili. Fungua haraka, fungua haraka. Fungua akili yake. Fungua akili yake. Fungua haraka. Fungua haraka katika ushafungua yeye. Umefungua? Umefungua mama yake. Umefungua mama yake, fungua mama yake. Fungua mama yake haraka. Fungua katika jina, katika ushafungua mama yake.
Jina la Yesu.
Umefungua. Haya, mshikane mikono. Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Yes. Jina.
Amina. Baki wangapi? Baki ngapi? Baki moja. Baki wangapi? Baki wangapi? Baki wangapi? Haya, toka kwa kichwa. Unataka kuona kazi? Haya, na kuamsha sasa kutoka kwa kichwa sasa.
Umeshaachilia yake.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, sita, saba.
Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Toka. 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 Toka.
Katika
Jina la Yesu.
Emna, emna. Sema asante, sema asante Yesu. Asante kunikomboa. Asante kuniponya. Asante kunipa maisha mapya. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa damu yako. Baba, ndio naweka mkono wako, napokea damu yako Baba, na anapoanza wiki ijayo Baba, kila mambo mapya, kila kibali mpya, kila neema mpya, upako mpya, apokee upako mpya Baba, nchi zake zifunguke kuanzia leo. Baba, nasema asante Baba. Basi mtakase sasa na ubariki sasa ni kwa Kristo aliye.
Amen.
Muda usitoke nje. Unapokea pepo kama hiyo usitoke nje, kwa sababu pepo inafaidika. Si ni kweli? Inafaidi mtoto yako. Chini, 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 chini. Alex, saidia ule sio mbaya sana, saidia hapo. Utatulia tu. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Utaongea?
Kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, ongea.
Kwa jina la Yesu. Fire.
Ongea. Ongea. Nimemaliza nguvu yako. Nimemaliza nguvu yako. Nimeshamaliza. Nguvu imeisha. Nguvu imeisha. Babu.
Mtembee
Eh? Nani hapa wa Uganda? Eh?
Mtu wa Uganda.
Useme haraka sasa kama tuambiwe tuambie. Useme ati wewe sio nasema. Utaenda hapo wewe. Utaenda hapo wewe. Utamwacha pale watoto. Utaka pale watoto. Utaenda, utaenda. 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 Wacha apate mtoto. Wacha apate mtoto. Wacha apate ndoa. Wacha apate ndoa. Utaenda. Utaenda mara kwanza. Mara kwanza. Nimeshika mtoto. Nimeshika uzao. Nimeshika uzao. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba.
Jina la Yesu.
Out! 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 Watu wangapi? Watu wangapi? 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 Watu wangapi? Watu wangapi? Sema haraka. Najua baki moja. Watu wangapi? Eh?
Ndeka mikono.
Tukuache mkono. Eh? Haya, utoke na mwili yako. Toka na mwili yako. Toka na mwili yako. Toka roho uchawi, roho uchawi, roho uchawi, roho uchawi, roho manyoka, roho manyoka, roho manyoka. Natoka, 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 natoka katika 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hamna. Nini imebaki? Wako ngapi? Wako ngapi? Wako ngapi? Haya, chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako sasa utaenda. Nawacha damu ya Yesu. Nawacha damu ya Yesu. Nawacha damu ya Yesu. Nawacha damu ya Yesu. Umekaa kwa tumbo eh? Umekaa kwa tumbo. Umekaa wapi? Umekaa wapi? Umekaa wapi? Nenda kuzimu, ingia kuzimu na dawa zako. Chukua dawa kutoka kwa mguu, kwa tumbo, kwa macho, kwa nywele, toa yote, enda nayo, enda nayo, enda nayo, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu katika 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 Emna, emna.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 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 Amen. Amen.
Amina.
Amen.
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 Baba, tunaweka mkono wako na kufunika damu yako, damu yake mlinde, damu yake mtakase, damu yake mbariki.
Ndio Bwana.
Bariki uzao wake, bariki ndoa yake, bariki maisha yake.
Bariki Yesu, bariki.
Tunaomba hiyo damu ya Yesu Kristo Baba mzingire usiku na mchana.
Ndio Bwana.
Tunapoanza wiki mpya, mwezi mpya, siku mpya.
Ndio.
Wacha Baba kuanzia leo apokee upako, apokee kibali, apokee neema, apokee malaika.
Ndio. Ndio Bwana.
Oh, asante kutakasa.
Ndio Yesu. Asante Yesu.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kidogo. Iko moja tu. Imebaki nani? Nani amebaki? Nani amebaki? Nani amebaki? Bado mmoja. Nani mbaki? Leo anafunguliwa kabisa. Nani amebaki? Eh? Haya. Ehe. Sasa mko ngapi? Mko ngapi sasa hii? Wako peke yake. Haya, kwa kitu yako ende. Kwa enda, toka ukienda. Toka ukienda. Toka ukienda. Toka ukienda. Haya, toka sasa. Mara ya kwanza, mara ya pili. Uhai wako, madawa yako. Katika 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 jina la Yesu, katika Amina.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Amen. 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 Enda, enda kabisa. Sitaki kuona hapa. Hii si mwili wako, ni mwili ya Yesu. Hii ni mwili ya damu ya Yesu. Enda, enda, chukua vitu vyako. Kocho yako, madawa yako. Enda nayo, ingia kuzimu. Rudi, rudi huko kwa kaburi. Rudi kwa kaburi huko. Ulitoko liziko. Rudi kwa kaburi, rudi kwa kaburi, rudi kwa kaburi, katika jina la Yesu, katika katika Amina.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nani amebaki? Nani huyo? Ati? Haya, utaenda sasa. Utaenda mwendi? Utaenda mwendi? Utaenda mwendi? Enda, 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 toka, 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 enda tu. Enda ukiendea vyako, enda tu. Enda ukienda. Tia, tia. Kwa mimi ndo kitu ya Yesu. Enda, tia, tia, tia. Enda, enda. Ingia kaburi. Ingia kwa kaburi. Ingia kwa kaburi. Ingia kaburi. Ingia barini. Ingia barini. Toka hapana jina mwangaji unaita jina gani hapa? Toka ukienda. Katika hilo jina gani? Toka ukienda. Katika enda, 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 enda.
Kwa jina la Yesu. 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 Toka. Toka.
Katika
Jina la Yesu.
na pasua kio sasa.
Pa.
Kio. Pasua kio.
Kwa jina la Yesu.
Pasua kio.
Pa.
Pasua mtu.
Pa.
Pasua kio.
Pa.
Pasuka.
Pa.
Pasuka.
Pa.
Pasuka.
Pa.
Pasuka.
Pa.
Pasuka.
Pa.
Pasuka.
Pa.
Pasua kio.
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 Pa. Pa. Jina la Yesu.
Emna. Emna. Na unaenda sasa. Aenda ukienda. Enda. Enda, enda ukilia. Enda ukilia. Enda, enda. Katika Emna, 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 emna.
Jina la Yesu. Amen.
Enda. Asante Yesu. Asante kwa mponyo lake. Asante kwa mwili wake. Asante kwa nafsi yake.
Asante Yesu.
Bariki nafsi, bariki moyo.
Bariki Yesu.
Katika
Jina la Yesu. Amen.
pole pole.
Tulia tu hapo. Tulia tu hapo. Olo bado ako hapo. Nani amebaki? Nani amebaki? Nani? Nani amebaki? Ulifunga mama yake? Ulifunga mama yake? Yake mama yake? Utafungua wote. Utafungua wote.
Jina la Yesu.
Utafungua wote. Utafungua wote. Ingia haraka. Utafungua wote. Fungua mama yake. Fungua mama yake. Eh? Jina yake anaitwa nani? Anaitwa nani? Godi. Nani ambaye ulifunga? Nani ambaye ulifunga? Nani ambaye ulifunga? Uko na majini ngapi? Uko na majini ngapi? Eh? Uko na majini ngapi? Uko na majini ngapi? Imeisha. Uko majini ngapi? Mbili ama tatu? Moja. Nyoka peke yake. Tatu ama moja? Kuna mingi. Uko na ngapi? Eh? Uko na ngapi? Saba. Na huyo Godi na mama yake uliofungia wapi? Uliofungia wapi? Kwa shimo. Na huyo msichana ulifungia wapi? Kaburi. Ulichukua nini yao? Picha ama nywele? Eh? Na huyo Godi ulichukua nini yake? Nyota yake. Na mama? Nyota ya mama. Mama alikuwa na nyota gani? Mama alikuwa na nyota gani? Ngoja. Alikuwa nyota gani mama? Mama alikuwa nyota gani? Ya mali. Unasikia? Yeye mume mtaki kuomba. Mama alikuwa na nyota ya mali. Mtoto alikuwa mwerevu. Huyu pia alikuwa mwerevu, nyota imeenda. Shika mama mwenye nyota kubwa, ashike kijana nyota ya mbio, ashika huyu pia ya mbio. Asiwe na maisha mazuri kwa maisha yake yote. Haya. Utafungua leo. Utafungua Godi. Utafungua yeye. Ngoja, rudisha nyota yake. Rudisha nyota ya Godi. Rudisha nyota ya Godi katika.
Jina la Yesu.
Rudisha haraka. Yeah, najua bado umekaa kwa shimo. Rudisha nyota hiyo. Rudisha nyota. Mara ya kwanza utarudisha.
Kwa jina la Yesu.
Utarudisha. Utarudisha. Rudisha nyota ya Godi. Rudisha haraka. Rudisha. Regesha. Regesha haraka. Katika.
Jina la Yesu.
Usharudisha hiyo. Umerudisha. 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 Atakuwa na nini mzuri? Mzuri. Haya. Rudisha nyota ya msichana. Nyota ya msichana. Nyota ya msichana. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha nyota yake ya akili. Ulifunga nini, akili yake ama tumbo yake? Akili. Rudisha nyota yake akili. Rudisha haraka. Ilikuwa akili ya nini? Ya kazi ama pesa? Ya kazi. Rudisha akili, nyota ya akili. Rudisha haraka. Katika.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ehe. Umesharudisha. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Umesharudisha. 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 Umerudisha akili yake. Haya, rudisha nyota ya mama. Rudisha nyota ya mama yake. Nyota ya mama yake. Nyota ya mama yake. Rudisha nyota ya mama yake.
Jina la Yesu.
Hiyo ndio nyota kubwa ya watoto wake. Rudisha nyota ya mama haraka. Nyota ya mama haraka. Haraka. Rudisha. Rudisha. Rudisha haraka. Leo nisikia rudisha. Rudisha, rudisha, regesha. Katika ushamrudishia.
Jina la Yesu.
Ushamrudishia. Beba nyota yake.
Bado mmoja gani? Nani huyo mmoja? Huyo mmoja nani? Maureen. Dada yake.
Yes.
Maureen yuko wapi? Ako wapi? Huyo Maureen yuko wapi? Ako wapi? Ako wapi sasa? Ako wapi sasa? Anahangaika. Wapi, Nairobi ama Busia? Busia. Natuma moto kwa Maureen sasa. Natuma
Fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina, katika Yesu, katika Yesu, katika Yesu. Mfunga na nini? Mfunga nini yake? Mfunga nini yake? Na watu yake. Nataka kuwa na watoto. Kwa maisha kuhangaika. Nafungua Maureen na watu yake. Fungua Maureen na watu yake. Fungua haraka. Fungua Maureen na watu yake. Katika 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 fungua haraka.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Katika ushafungua. Umefungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Katika fungua Maureen haraka. Ndio. Naenda kufungua watu yake. Asihangaike. Fungua Maureen watu yake. Katika katika ushafungua.
jina la Yesu, jina la Yesu,
Umefungua. Nini kingine baki? Nini kingine baki? Bwana yako ulimfunga asifanye nini? Asifanye nini? Asifanye nini? Bwana yako ulimfunga asifanye nini? Sema haraka. Ulifunga bwana yako asifanye nini? Asiende? Asiende? Asiendelee. Niambia maduka muombe mutaki. Unaona nafunga mtoto, nafunga mama, nafunga mpaka bwana. Haya, fungue bwana haraka. Utafungua mapana. Nilete damu ya Yesu. Nilete damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaleta.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire!
Damu ya Yesu ndio hiyo. Damu ya Yesu fungue. Damu ya Yesu. Haya, fungue bwana. Fungua haraka. Fungua haraka. Katika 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 yemna.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, amen.
Ushafungua yeye. Ushafungua yeye. Ushafungua yeye. Ufungue. Ufungue bwana. Ufungue. Ufungue. Katika katika umefungua.
Jina la Yesu, jina la Yesu,
Umefungua akili yake. Ushafungua. Mfungue bwana. Fungua haraka. Umeshafungua. Katika umefungua. Ushafungua yeye. Hawa hata shauri yao. Utaki. Umeshafungua yeye. Umefungua yeye. Umefungua. Haya, leta nyoka yako saba yote. Leta yote.
kwa jina la Yesu.
Leta haraka. Leta uchawi yako yote. Leta yote. Ziko ngapi? Saba. Angalia zikichomeka. Natuma moto.
Fire, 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 fire.
Mara ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Chomeka, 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 chomeka. Katika
Jina la Yesu.
mbakisha ngapi? Nyoka imebaki ngapi? Nyoka imebaki ngapi? Imeisha. Imeisha. Utarudi hapa tena. Turudi hapa tena. Haya, toka ukienda. Ingia kuzimu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Toka ukienda katika toka, enda, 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 ingia kuzimu, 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 katika katika katika
Toka, toka, enda, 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 kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba, na asante kwa Jumapili ya leo Baba, na tunapoanza wiki mpya, siku mpya Baba, mwezi mpya Baba, na kufunika na damu yako, damu ya ulinzi, damu ya upako, damu ya kibali.
Ndio Baba,
Linda mama yake, linda ndugu yake Baba, linda hata Maureen, linda na bwana yake Jehova.
ndio Baba,
Hao watu wote Baba wametajwa mahali hapa Baba, wanafunika damu yako, warejeshee nyota zao, warejeshee kibali chao, warejeshee nguvu zao.
ndio, ndio Baba.
Baba, nasema asante kwa wote, amina.
Amen.
Pole pole. Nani hapo? Siukae hapo.
Ama uko sawa ama uko fiti? Gani mzuri na wewe? Haleluya. Amen. Nilikuwa na mistari karibu 6 ya kuhubiri leo, lakini mmoja imewabariki. Amen. Hata mengine imeanza kuongea tu hapa tu, na ilikuwa pia kuweza maandiko. Mungu awabariki sana. Mungu ana sababu na Jumapili ya leo na wiki ya kesho na mwezi ya kesho na siku ya kesho. Chukua nafasi dakika moja, ombea Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Next week naombee hiyo mwezi ya nini? Ya mwezi wa 8, 9, 10, 11, 12. Taja tuma roho wa Bwana. Taja watu yako kwa mwezi wa, taja watu yako kwa Monday, ndoa yako Monday, kazi yako Monday, jamii yako Monday, mpaka Sunday. Ili Mungu arehemu kwa hiyo siku 7 yote na kwa hiyo miezi 5 imebaki. Taja siku 7 na ile miezi 5. August, September, October, November, December. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Mwezi mpya, mwezi mpya, kibali mpya, upako mpya, neema mpya, baraka mpya. Oh, malaika mpya. Amini, amini. Asante, asante.
Amen.
Weka mikono pamoja.
Amen.
Nuru yako ya kwanza Jumapili leo na wiki ijayo na mwezi 5 ing'ae katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Weka mikono pamoja. Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Sihubiri na jenga tu nikuombee hiyo injili na ifuatane na wewe. Ujumbe ifuatane na wewe. Kwa ndoa yako, kwa watoto yako, kwa uzao wako, kwa tumbo yako, kwa macho yako, kwa akili yako, kwa mikono yako, kwa mipango yako, kwa maono yako, kwa ile kampuni yako, kwa ile duka, kwa ile saluni, kwa ile biashara, ile shamba, ile boma, watoto wako wote popote walipo, Mungu anakutenda jambo jipya ndani yao.
Amen.
Soma.
Nasoma kitabu cha Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja. Maana yake nuru yake ilikuwa imefungwa, sasa imeregea.
Imerejeshwa,
Ilikuwa imefungwa, angeweza kung'aa, angeweza kuendelea, angeweza kuwa na ndoa na watoto, angeweza kibiashara, lakini sasa nuru yake imerudi.
imefungwa. Yes. Amen.
Ile giza ilikuwa ndani yako ya kaburi, ya baridi, ya umaskini, ya uchumi, watoto yako imetoka leo katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha nuru ya Kristo damu ya pekee, damu ya rehema, neema ing'ae ndani yako kuanzia leo, hiyo wiki ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Hiyo mwezi wa 8 9, 10 na 1 na 12.
Yes. Amen. Amen.
Nuru yako ing'ae, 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 ing'ae katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Ambia mwenzako leo ninang'aa katika Yesu.
Leo ninang'aa katika jina la Yesu.
Ninang'aa, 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 ninang'aa.
Nang'aa, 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 ninang'aa.
Amen.
Amen.
Utataja sehemu nyingine. Kama ni uchumi, ni kwa watu yako, ni shule nini? Ninang'aa sehemu ya uchumi, ninang'aa sehemu ya watu yangu, ninang'aa sehemu ya ndoa yangu. Taja, taja, taja.
Ninang'aa sehemu ya uchumi wangu, nang'aa sehemu ya watoto wangu, ninang'aa sehemu ya ndoa yangu, ninang'aa sehemu ya mapato yangu, ninang'aa sehemu ya maisha yangu, ninang'aa sehemu ya ndoa yangu, ninang'aa sehemu ya biashara yangu, ninang'aa sehemu ya mapato yangu, ninang'aa sehemu ya ile ofisi, ninang'aa sehemu ya ile kazi, ninang'aa katika shamba langu, ninang'aa katika ukulima wangu, ninang'aa katika passport niliyo nayo, ninang'aa katika license niliyo nayo, ninang'aa katika vyeti vya kazi nilivyo navyo, ninang'aa katika taaluma niliyo nayo, ninang'aa katika huduma, ninang'aa kila mahali, ninang'aa popote ninapoenda, ninang'aa, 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 jina la Yesu.
Taja, taja sehemu ya yako, kazi yako, boma yako, biashara yako, mipango yako, maono yako. Katika na neema ya Bwana Yesu itembee na wewe.
Amen.
Unapoanza wiki mpya, siku mpya na mwezi mpya, baraka za Roho Mtakatifu, baraka za malaika itembee na wewe. Na neema ya rehema na neema ikutakase na ikubariki.
Amen. Amen.
Akili yako, uso yako, mikono yako, uzao wako, hatua ya miguu yako ibarikiwe na damu ya Yesu.
Amen.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Popote unapoenda, jina lako ling'ae, watu wako wang'ae, kazi yako ing'ae, biashara yako ing'ae, kila jambo unayegusa ing'ae katika jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Na asante Baba, katika Kristo nimesema na asante kulingana na ujumbe Baba ya siku ya leo, Esta 60 kuanzia 1 hadi ya 3, na kabidhi maandiko katika mkono mwako.
Asante Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana.
Wacha neno Baba iliyo kila mmoja, imuinue, imtakase na imbariki.
Ndio. Ndio Bwana Yesu.
Mpe nguvu, mpe uwezo, mpe ushindi Jehova.
Ndio Bwana.
Rejesha baraka zake za ndoa Baba, rejesha pesa yake, rejesha uchumi wake, rejesha shamba, rejesha kazi, rejesha uzao, rejesha watu yake, rejesha akili ya watoto, amani ya watoto, furaha ya watoto, furaha kwa hiyo ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, rejesha Baba.
Rejesha.
Unapoanza wiki mpya upate kuwa pamoja nao, ulinzi wa malaika, kibali ya malaika, neema ya malaika, damu yake ya rehema na damu ya neema Baba iwalinde, iwarehemu na itembee nao.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Bwana Yesu. Baba yangu. Mfalme Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Ni Wakristo wakiamini.
Amen.
Amen. Piga makofi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jumatano tuko kanisani, Ijumaa tutakuwa hapo kanisani tukipanga mpango wetu tunavyo itakuwa. Kwa hivyo